Karibu kwenye On Screen, sehemu ambayo huwa tunazitizama filamu mbalimbali za ndani na nje, na leo tutaitizama filamu ya Screaming 6. Yes, Screaming 6 ndo filamu ambayo tunakwenda kuitizama. Tutaitizama yote hapa. Tutatizama miongoni mwa tofauti ambazo zimeonekana kwenye filamu hii, tofauti na filamu zote kutoka Screaming 1 mpaka kufikia hapa kwenye 5, lakini 6 ina tofauti kubwa na mambo mengi tofauti na vile tulivyozoea. Moja ya tofauti kubwa ambayo imejitokeza katika filamu hii, simu ya kwanza ambayo imepigwa katika filamu hii haikuwa simu inayosababisha madhara, yani mauaji. Hapana, isipokuwa mauaji yalikuja kutokea kwenye simu ya pili. Lakini mhanga wa kwanza kabisa katika filamu hii wakati inaanza ni profesa wa chuo cha filamu Bidada Rola, anatambulika kwa jina hilo ndani ya hii filamu. Hapa ndipo ajabu kubwa ya pili ambayo inajitokeza, ukiacha hiyo ambayo nimekuelezea. Kwa mara ya kwanza kabisa tunamtambua muuaji wetu baada tu ya kumuua Profesa Rola, yani mtu wa kwanza kumuua. Hiyo ni ajabu nyingine au tofauti nyingine ya pili ambayo imejitokeza kwenye filamu ya Screaming ya sita, yani Screaming 6. Maajabu yanaendelea kutoka kwa mtunzi James Vanderbilt, anaongeza surprise nyingine technical kabisa katika uwanja wa utunzi, ambapo muuaji na yeye anauawa baada tu kumuua muhusika wa kwanza kuuawa. Lakini ishi ni nini? Inaonekana ni kwamba muuaji wetu huyu bwana alikiuka taratibu misingi ambayo tayari walikwisha kujiwekea yeye na kiongozi wanatekeleza mauaji haya. Unakumbuka kwamba wauaji huwa si mmoja katika filamu ya Screaming, na rule ni ile ile, the enemy is behind you. Sijui umenielewa? Hivi tunamkumbuka Tara? Yes, Tara amerudi na dada yake Sam naye pia amerudi, kwa sababu hawa ndo wanatajwa kuwa familia ya yule muasisi wa mauaji haya kwa kutumia kuvaa mask, na mara nyingi akitokea wao wanatizamwa kwa sura ya pili zaidi na vyombo vya usalama. Mzee wangu, usiishie hapo, nikwambie hivi, unamkumbuka yule aliyekuwa mpenzi wa Sam ambaye kwenye Screaming 5 aliuawa akijaribu kumtetea Sam? Boyfriend fulani hivi goigoi hivi ukimtizama kwa macho ya kawaida. Sasa katika filamu hii ya Screaming 6 wauaji ni familia ya yule mshikaji, na sababu kubwa ya kuingia kwenye hili, wanaamini ya kwamba mtoto wao au kijana wao asingekufa kama sio kuwa na mahusiano na Sam, na wanamtazama Sam kama mtoto wa muuaji mkubwa kabisa katika filamu hii, na yeye wanaamini ni muuaji. Unanielewa? Na hii familia ndo imebeba mkasa mzima wa Screaming 6. Kaitafuta uitizame, mimi najaribu kukupa dondoo. Mkasa huu wa kulipiza au revenge ya kumsaka Sam na mdogo wake kumuua ndo imegusa kwenye filamu hii. Swali la kiufundi ambalo litakufanya uitafute filamu hii ni kwamba je, watafanikiwa? Na jingine ni kwamba kwa sera ile ile ambayo huwa tunaisema the enemy is behind you, ile ile sera ambayo huwa inaenda katika series hii au mwendelezo wa movie hii ya Screaming, basi ndo ile the enemy is around us. Kwa lugha nyingine huwa tunaita hivyo, ukiacha ile the enemy is behind you, kuna ile the enemy is around us pia ni kati ya kitu ambacho huwa inatumika kama slogan ambayo inakumbuka. Sasa polisi ambaye anaonekana kwa mara ya kwanza akichukulia mahojiano kwa Sam, huyu ndio baba wa aliyekuwa mpenzi wa Sam na ndio kinara sasa au kiongozi wa mauaji na wanawe wawili, mmoja akiwa ni binti ambaye anaishi kwenye hostel moja na Sam, lakini mwingine wa kiume ambaye anasoma chuo kimoja na Sam na mdogo wake Tara. Picha unaanza kuliona linavyonoga. Hizo ni miongoni mwa tofauti kubwa ambazo zinapatikana kwenye Screaming 6. Twende tukaitafute mzee, twenzetu tukaitizame hii filamu. Lakini kuna kubwa zaidi miongoni mwa wahanga ambao walikuwepo kwenye Screaming 5. Nadhani unamkumbuka Kobe, anakuja kurise akiwa na umri mdogo kweli, lakini ni FBI agent. Yes, FBI agent. Unamkumbuka yule mwanadada reporter? Hatima yake inaonekana kwenye Screaming 6, lakini hakuna kielelezo kinachoonyesha kwamba amekufa. Maybe Screaming 7 tutamwona tena huyu mwanadada. Kwenye on screen sisi hatuna la ziada, mchongo ni kuitupia macho Screaming 6.